Harakati nzima za utafutaji jamani, pale unapopiga hatua yoyote ile, jipongeze, jipongeze. Haijalishi hiyo hatua ulioipiga wewe kwa mwingine ni kawaida. Katika maisha tuko na hatua tofauti, tuko na level tofauti. Yawezekana maisha ninayoishi mimi ambayo ni ya kawaida, kwa mwingine ni ndoto. Au maisha ambayo mimi ninayatamani, kwa mwingine ni maisha yake ya kawaida. Mimi natamani kufika pale alipo, lakini yale ndo maisha yake ya kila siku. Sasa siwezi kuacha kujipongeza nikiyafikia yale kwa sababu tu naona ni maisha normal kwa wengine. Kwa hiyo pale unapopiga hatua, haijalishi ndogo kiasi gani, jipongeze. Jipongeze, yani ile inakuongezea nguvu na hamasa ndani ya mwili wako kwamba nimepiga hatua. Labda nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu, geto la rafiki yangu kimjini mjini, lakini sasa hivi nimeweza kupanga chumba changu cha 30,000 kwa mwezi. Jipongeze. Hata kama kuna watu wanapanga vyumba vya 500,000, lakini wewe ulikuwa kumbuka unakaa kwa rafiki, lakini saa hizi umeweza kukaa chumba cha 30,000. Ni hatua umepiga, big up. Ulikuwa umepanga chumba kimoja, saa hizi umeweza kupanga vyumba viwili. Ulikuwa umepanga, saa hizi umenunua kiwanja. Haijalishi umekinunua mbali wapi, lakini umenunua kiwanja na wewe kwenye hii ardhi ya Tanzania kuna kiplot unakimiliki. Usijifananishe na wale ambao wana maploti mengi, jifananishe na wewe kwamba hiki sikuwa nacho, saizi ninacho. Ulikuwa umenunua kiwanja, umeanza kujenga msingi. Haijalishi ni vyumba vingapi, as long as umeanza, jipongeze. Ulikuwa umepanga umeenda kuhamia kwenye nyumba yako, hata kama haijaisha, sijui haijapakwa rangi, haijafanya, ni ya kwako. Jipongeze, jipongeze. My friend, jipongeze. Ulikuwa na ndoto ya kununua gari, sijui umenunua gari, hata kama umenunua sijui IST, sijui kitu gani. Jipongeze, hata kama watu wanazisema, wanaziongelea eti gari ya IST, kwako wewe ni gari, jipongeze. Si ulikuwa huna, saizi unayo. Au wenye marenji na wenyewe ni hatua zao. Kwa hiyo na wewe renji yako umenunua IST, my friend, jipongeze. Na ikifika muda wa kujipa pole, umechoka, jipe pole. Jipe pole. Yaani wa kwanza kujipa pole wewe. Na ukichoka, pumzika. Pumzika, linda huo mwili ili uwe imara, uendelee kupambana tena. Wakati tunaendelea kupambania ndoto zetu, tusisahau kuishi. Pendeza, jinunulie nguo. Kuna wanawake yani hela zote akipata anasema mimi watoto wanakula na nini. Ndio watakula, lakini na wewe jinunulie cha kwako upendeze pia. Wababa wanafanya kazi wewe, wanahudumia familia, ukimwangalia shati alilovaa huku kwenye kora huku limechanika chanika. Yaani mnafanya kazi mpaka mnasahau kununua nguo zenu wenyewe. Nunueni nguo zenu. Kaka unafanya kazi kwa bidii lakini socks unazovaa zimetoboka. Nunua, hebu jipendeze, jipendezeshe na wewe, unafanya sana kazi. Ile hela unavyopata kutenga kiasi kidogo kwa ajili yako mwenyewe sio mbaya. Mwanamke, nunua mafuta mazuri upake upendeze. Ni haki yako, umefanya kazi kwa bidii, tunaendelea na mapambano huku tunaishi. Jamani, haya maisha hakunaga kufika mwisho. Yaani ukifika sehemu, kwa mfano ulikuwa na ndoto ya kujenga. Ukishajenga unafika pale unaanza, ah, hapana, nataka mpaka nimalizie finishing. Ah, hapana, nitaenjoy, ngoja kwanza nataka niweke fence. Ngoja. Unajikuta wewe maisha yako yote ni mapambano. Tunapambana lakini tunaendelea kuishi. Balancing. Jifunze kubalance. Muda wa kazi, muda wa kupumzika, muda wa kusocialize na watu, vyote viwekewe muda. Muda wa ibada, vyote viwekewe muda. My friend, jipongeze kwa kila hatua. Ninaongoza kwa kujipongeza, yani najipongeza mwenyewe. Yaani nikipiga hatua hii najipongeza, nikipiga hii najipongeza. Mimi ndo najua nilikotoka. Mimi ndo najua safari ilikuwa na ugumu kiasi gani. Haijalishi hao wengine watasema, he, mbona anajipongeza kitu chenye cha kawaida tu hiki? Mbona mimi hiki ninacho muda mrefu? Unacho wewe shoga. Mimi nilikuwa sina na ndo najipongeza. Yaani hawa watu msiogope, watu sijui watasemaje. Yaani watu wana la kusema kila wakati. Wanadamu wana la kusema, ukifanya watasema, usipofanya watasema. Be you. Be you. Be you. Be ethical. Muogope Mungu wako. Fuata sheria za nchi. My friend, ishi, ishi, ishi.